Al-A'izza wa ala rasihim shekhe wetu Shekhe Ali bin Shekhe Muhyiddin, mjumbe wa Baraza la Ulama, Shekhe Abdallah Harun, imamu wa msikiti wa Kiblateni, lakini mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa, Shekhe Abdallah Al-Mundhiri, na nafasi zako nyingi, lakini ni hakimu wetu kadhi katika misabaka yetu mingi, lakini ni mwalimu wa vijana wetu. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wako, akurudishie siha yako. Kaka yangu mkubwa kabisa Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbasi, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Shaguli, mzee wetu, roho yetu, malazi yetu, lakini hoja yetu katika zama hizi, Sheikh Farjala pamoja na kakangu Sheikh Hamisi Meli, lakini namuona Khalifa mjomba wangu Sheikh Ali Mlonda, Sheikh Singa, wanachuoni wote mliokuwepo hapa, walimu, viongozi wa serikali, waandishi wa habari, wakina mama kule na madarweshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujio wake ni kuja kuokoa umma uliokuwa umepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Imam Ali Hashi katika kitabu chake Sitri Dirak, wakati anaanza ameanza na aya hii, alipomalizia akasema, faman fajaatuhu hadhihi albisharatu wa talaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim, akimaanisha kwamba hii ni aya muhimu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume huyu akiwa ni katika nyinyi. Hivyo kisomo cha min anfusikum kwamba anatokana na wabora wenu. Azizun alaihi ma anitum, mambo yanaanza kubadilika. Huyu ni mtume katika nyinyi, lakini tofauti yake azizun alaihi ma anitum, ni zito kwake lile ambalo linakuumizeni nyie. Binadamu unaanza kukosekana hapa. Mwanadamu yoyote aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kitu kinaitwa shuh. Shuh Kiswahili tunachoambiwa na wazee wetu, shuh, choyo. Wa uhdhiratil anfusu shuha, Mungu anasema katika Qur'an, nyoyo zimeumbiwa choyo. Choyo kivipi? Hiki sio kile choyo ya mtu anakuomba pesa ukamnyima, ule ni ubakhili. Lakini kuna juu ya ubakhili mtu anaitwa shahihi. Shahihu ni yupi? Ni yule mtu ambaye ndio wengi tuko hivyo, mwenye tabia ya kutopenda kujivutia magumu mazito ya matatizo. Huyu ndio shahihi. Kwa mfano, sisi wote tuliokuwepo hapa, hakuna mtu leo aliamka asubuhi akasema ningeamka leo sina pesa, Mambo yatakuwa mazuri sana. Kwamba leo nataka hasa niamke shilingi sina mfukoni, hayupo. Hata wewe Sheikh Singa au nataka uamke uwe na hela. Hayupo anayeweza kuamka alfajiri akasema leo nikiamka naumwa mimi, nitarukaruka sana. Hayupo. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu akasema leo nikiamka nimekufa. Mambo poa kabisa. Hata hapa hayupo, hata huko kwa mashehe hayupo anaotaka kesho afe, hayupo, hayupo, hayupo. Na uzuri kama yupo, mimi natoa homework, aonyeshe kidole niufundishe dua nilofundishwa, ukisoma unakufa hapo hapo. Hayupo. Wewe. Hiyo ndio maana ya wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi zimeumbiwa choyo. Hakuna mtu anaopenda magumu na matatizo, hayupo. Yeye siku zote anataka yasikie matatizo kwa mwenziwe. Mimi napenda kujitolea mfano. Leo nimemzika mmoja katika wazee wangu, Mungu amrahamu, na washukuru wengi mlikuja kumsindikiza mchana ule. Wakati jana anatoa taarifa ile, kama inavyokuwa siku zote, kutoa taarifa ya msiba, bwana fulani ametutoka, unatakiwa usemeje? Inna lillahi wa inna ilaihi. Jitizame sasa, kuanzia kesho ikitokea umepokea habari ya fulani kafa, kweli linakuwa ndio neno lako la kwanza, inna lillahi kijogo. Utaona ile wa uhdhiratil anfusu, fulani ametutoka. Tuliangalia mpira jana mpaka baada ya goli tulikuwa wote. Ambia baada ya ile goli akafa, ndio inna lillahi wa inna shafeli. Wa uhdhiratil anfusu shuha. Inatakiwa tit for tat, fulani katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imefika ile hali ya kutaka sababu iliyomuua mtu. Unajua maana yake nini? Mantikia, unataka uangalie sababu iliyomuua wewe unayo. Ikiwa ukiona wewe hauna wakati ule, ndio inna lillahi wa inna ilaihi, nani ametutoka? Ilikuwa tulivyotoka pale jana akagongwa na gari. Sasa unajitazama wakati wewe unapokea ripoti hii, uko sitting room kwako, mkononi umeshika remote, unabadilisha channel, gari haiwezi kufika, ndio inna lillahi wa inna ilaihi. Mambo ya watu wa barabarani. Wa uhdhiratil anfusu. Salim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko hivyo. Ndio, laqad jaakum rasulun min anfusikum, mbele azizun alayhi ma anittum lam yakun shahihan, likikupata limempata, ukiumia naye anaumia. Basharun la basharun. Kwa hii darasa ndogo kabisa, usimpinge ukisikia anasema mtu huyu mtume ni basharu, la, ni mwanadamu, lakini kwa hili la kwamba yeye sio shahidi, sio kama mimi na wewe, ndio maana yake. Jazakallahu khair. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alayhi, anakupa juu yenu, juu ya maendeleo yenu, juu ya manufaa yenu. Nani yuko hivyo?
Na maendeleo ya watu. Siku zote unapata kodi za maisha, wewe humpi mwenzio. Kuna kisa kile nimekipokea kutoka kwa wazee wangu. Kuna mtu mmoja ilikuwa mtaani kama hivi ya Grey, anachosema kimekuwa. Kesho kijogoo amekufa, nakufa. Kesho si nini imetokea. Sasa kando kando kulikuwa na mashehe wengine hawajafikia grade ile ya kwamba akisema alqaulu qawlu, haikuwa hivyo. Anaweza kusema kesho hivi, kinyume chake. Yule bwana akisema imekuwa, imekuwa. Mashehe wakampigia bunge kwamba huyu tumuondoe, anatuondoshea hapa, tumuondoe. Na ndio tuko hivyo jamaa, maana watu wote wanakwenda kule kutaka kujua habari za huyu, tumuondoe. Mmoja sasa kumuondoa huyu, tumuue. Sasa wenyewe yuko namna ile, anaulika yule. Mmoja sasa mimi nitafanya mambo, nitakwenda namuua. Akatoa kisu chake akakiweka ndani ya kizibao, akaenda asubuhi pale. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yule bwana yuko ndani, akamwambia wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hodi, karibu, lakini bisu lako acha nje. Hodi hodi, karibu bwana, ingia ndani, lakini bisu huko huko, usije nalo huko. Alicheka yule mzee, ama wewe tena sio kawaida. Akaingia ndani, hapa napata kweli, nimekuja vibaya, nimekuja leo wewe ama zako la azbahanna, ningekuchinja, lakini sichinji tena kwa sababu ushaniona. Nini sababu iliyokufanya wewe uwe hivi? Hapa anamwambia niambie peke yako, wengine sitawaambia. Ndio tulivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basharun la kal bashar, hakuwa hivyo. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina ma huwa ala alghaibi bidhanin, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hakuwa mchoyo na habari za ghaib na habari za hapa, anakuambieni kabisa. Miongoni mwa vitu alivyotuambia, namaliza sasa, kwamba yeye alikuwa na haja na sisi na alikuwa anakufa na sisi, pamoja na basharul la kalbashar, lakini aliletewa tuongoze sisi. Tuone hadithi hii imetokea Imam Baihaqi, imetoka moja kwa moja kwa Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ya Aba Dharr, la aqla katadbir, la aqla, maanake kiufupi akili ni mazingatio. La aqla katadbir, watu wasema nahawa nafasiri vile naho, akili ni mazingatio. Yaani akili sio kujua hesabu, akili sio kujua geography, akili sio kujua hayo unayoyajua. Akili ni mazingatio. Yaani yale masala ya kusema kila mtu ana akili kinyume na maelezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka hapa leo futa. Najua kuna watu mpaka kuku wanawaona wana akili. Kuku wangu ana akili bwana, kuku ana akili sana. Kisa kuku yule alikuwa anatoka asubuhi anaenda sokoni huku anakula kula, jioni anarudi mwenye kwenye banda. Sana akili huyu hapotei. Sio akili hiyo, hiyo ni tamyiz. Watu wengi wanakuwa na tamyiz. Ukimwekea moto na tende, anakwenda kwenye tende, anaacha moto. Sio akili. La aqla katadbiri, mazingatio ya hizi nyazi tunazozitoa kila siku, unapata nini? Jana tulisema pale, hata hiyo Qur'ani unatakiwa usome kidogo, faqra ma tayassara min al-Qur'an, soma Qur'ani kidogo, lakini kuizingatia. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin, tuzingatie sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuzingatie. La aqla, yani haya yanayosema ili uonekane una akili, yazingatie. Na mazingatio ni kuyatoa katika mafuhumu ya kawaida, sasa uyatie katika tatbiki, Zingatie katika maisha yako. Kwa mfano, Mungu anakataza kula haramu, sile tena, hiyo ndio akili. Lakini kama unaendelea na kula haramu, unaendelea na kusoma urongo, wewe bumbumbu, una akili uelewi. Wanasema watu kule, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi, tungekuwa tunasikia au tuna akili tusingekuwa katika watu motoni. Kuna na profesa ikazaa maneno haya yanaingia motoni. Tukazingatie haya tunaambiwa. Nitakupeni mfano kae chini. Mmoja katika haima hawa wanne, siku moja alikuja mtu akamwambia, Shekhe, nimekuja watu wakati unafundisha darasa, mimi nimekaa kimya, sikuwa nasikiliza kwa sababu nilikuwa sielewi, nimekaa na kutizama tu. Nini? Anasema, bwana, nikuja hapa nilikuwa najisikia umalize ya maneno yako, unifanyie dua niondoke. Dua una nini? Nimejichanga changa, nimepata vishilingi vyangu, nikanunua mbuzi ili nianze maisha, nifuge fuge ya zae zae, ni take off kutoka hapo. Siku nilomnunua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaibwa, kaibiwa yule mbuzi. Sasa nimekuja unifanyie dua, Mungu anipe subira mpaka nitakapopata mwingine. Shaanza kuona napoteza mbuzi yule. Shekhe akamfanyia dua, akaondoka. Aliondoka anawaita wafugaji, Shekhe, jamani, mimi kazi yangu nifundisha vitu sijui habari hivi, mbuzi anaishi miaka mingapi? Wakaambia mbuzi anaishi miaka 2.5 mpaka 3, ndio mzee kabisa. Sasa mimi kuanzia leo ni haramu kula mbuzi. Nini? Anaogopa asije akala mbuzi yule alioibwa. Nani anaweza? Na mishikaki na utu tuliokuwa nao, la aqla katadbiri. Toka toka, soma kisa cha Abi Dujana, alikuwa akiswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala alfajiri. Baada ya salamu tu anatoka mbio. Mtume siku ya kwanza kamuona, ya pili kamuona, ya tatu Mtume akamtegea, wewe vipi, una haja? Na haja nyingi, sitaki kumuomba Mungu, sina ninayemuomba zaidi ya Allah ya Rasulullah, na dhiki mimi. Sasa mbona utulii ukaomba pamoja na sisi? Sasa mimi Mtume namkumbushe pale nyumbani kwangu kuna jirani yangu Myahudi, ana mtende wake mrefu, mikia yake imeangukia uani kwangu, upepo ukija usiku tende zinaangukia uani kwangu. Kwa mimi natoka mbio nikawahi kuziokota zile tende nizirushe kwake kabla watoto wangu hawajazila. Juzi nimemwona mtoto wangu mmoja anakula zile tende, nikamtia kidole ili zitoke mdomoni, akalia yule mtoto. Nikamwambia, unalia nini bwana? Wewe huoni tabu? Mimi nifufuke siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mwizi. Tunaiba mangapi? La aqla katadbiri. Leo mwenye akili ni yule mwizi. Umeajiriwa katika viwanda, katika maduka haya, ili uonekane una akili sana, ndani ya miezi 3 na wewe una duka lako. Na akili yule. Umeajiriwa na mwenzio huko NCCF huko, ili uonekane wewe una akili sana, ndani ya mwaka mmoja uwe na Prado. Akili kazi mwaka mmoja tu mshahara wake ufikii kwenye maji. La aqla katadbir wala waraa kalkaf, na ucha Mungu ni kujizuia na haramu. Wala hasaba kahusn. Mtume anauliza, na hakuna cha kujifaharisha mtu isipokuwa tabia njema. Mwenyezi Mungu ajalie mambo matatu: tuzingatie, tujizuie na haramu na tujinasibishe na tabia njema. Wama alaina illa albalagh mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.